Bwana, usiku wa Mr. and Mrs. Barnaba, usiku wa Mr. and Mrs. Muhammad. Chuchu Hansy ni mmoja wa wasanii ambao walifika hapa. Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Umependeza kweli kweli.
Nashukuru.
Kama wewe ndo biharusi vile.
Ah, sijafika huko.
Kweli.
Biharusi kapendeza wewe, si umeona kapendeza hasa.
Una lipi la kumwambia Raya? Leo ni siku yake ambayo kubwa kabisa katika maisha yake.
Mimi namtakia kila la heri. Wote kwa jumla, Raya wangu, Barnaba wangu. Kwa hiyo nimejikuta huku kaza mjomba, huku mdogo wangu. Kwa hiyo mimi nawatakia tu kila la heri, Mwenyezi Mungu awape wepesi, ndoa ni kitu cha baraka. Kwa hiyo naamini Mungu atazidi kuwafungulia na watajaliwa zaidi.
Barnaba ni msanii, lakini pia unamsii nini kwa sababu anaingia kwenye ndoa hivi sasa na kuwa mume wa mtu rasmi? Nini anatakiwa kupunguza kwa hivi sasa na nini ambacho anatakiwa kukifanya katika maisha yake ya ndoa?
Mimi nadhani mpaka wamekaa wamechaguana ni kwamba ni watu ambao wameendana. Kwa hiyo nadhani mpaka mtu akitaka kuoa ni mtu ambaye amejipanga, kwa kuacha ameacha kama kuna vitu, lakini kama unavyojua Barnaba ni mtu ambaye anaonekana kijana ambaye anajielewa, naweza nikasema ametulia na anajua nini anafanya, nini anataka. Kwa hiyo sina zaidi ya kumtakia heri, kwa kumshauri itakuwa ni uongo kwa sababu sijui mabaya ya Barnaba, mimi najua mazuri mengi sana na sina baya la Barnaba ambalo nasema naweza nikamshauri.
Unasema unafahamu mazuri ya Barnaba. Lipi ambalo unalifahamu zuri kwa Barnaba?
Kwanza ni mtu wa watu, alafu ni mtu sio mchoyo wa kitu. Barnaba ukitaka ushauri anaweza akakupa. Sijui mimi Barnaba kasaidia sana, siwezi kusema nini na nini, lakini naweza nikatoa mfano. Mfano kama series yangu ya Jeraha, Barnaba kanipa nyimbo yake bure, sikutoa hata shilingi 5 na nimeitumia nyimbo yake. Kwa hiyo ingekuwa msanii mwingine si unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda mafanikio ya mtu, naweza nikasema. Kwa hiyo ana roho fulani ambayo ni adimu sana. Yeah.
Nafikiri unahudhuria kwenye baadhi ya harusi za wasanii wenzako. Moyoni mwako hautamani na wewe siku moja kualika watu wakusanyike kwa ajili yako?
Sijui, I don't know, namwachia Mwenyezi Mungu. Hamna mwanamke ambaye hawish. Kila mtu akija kwenye harusi anakuwa na mawazo ya kuishi kitu kama hicho. Kwa hiyo sijui Mungu ameipanga lini itakuwaje hivyo yani, lakini inshallah heri, kama lipo lipo.
Lakini unatamani siku moja kuwa mke wa mtu.
Mwanamke yeyote anatamani akija kwenye ndoa kama hivi, anatamani pale ndoa ingekuwa yeye hivyo, hiyo moment kama hajapitia. Kwa hiyo kutamani kupo, lakini sasa mwisho wa siku una riski.
Ray anakwama wapi
Kwenye dini.
katika hili kulitimiza na nyinyi mkawa mke na mume rasmi
Kwenye dini
kwenye dini? Dini inakuwa inasumbua.
kidogo.
Kwa nini usimfuate mume?
Da. Babangu Alhaji kabisa unajua.
Mtihani.
Mtihani ndugu yangu. Acha tuendelee kujipa muda.
Basi mimi nishukuru sana kwa muda wako, nikutakie siku njema.
Asante.
Asante sana.
All right.
Alikuwa ni Chuchu Hansy na leo alikuwepo hapa kwenye usiku wa Mr. and Mrs. Barnaba ama Mr. and Mrs. Muhammad. Kwa hiyo tuendelee kuenjoy kwa vile ambavyo vitakuwa vinaendelea hapa. Hii ni shughuli zetu pamoja na Bonatv, mchongo mzima. Mimi ni Mswazi nilikuwa nakujuza haya yote. Wana siku njema. Ciao.